Changamoto kubwa kunako vyombo vya magurudumu mawili ni ule utamaduni wa kuwa anayenunua chombo anamkabidhi mtu chombo kuendesha basi na kujihakikishia kuwa ye ninayemkabidhi ana leseni. Utamaduni huu unatufikisha kunako matukio haya sasa. Nimesema utamaduni kwa sababu sheria ziko wazi na watu wanaelewa kuwa anayeendesha chombo anatakiwa ana leseni, lakini ile ya kutokujali tu, mimi nanunua pikipiki nampa kijana nafanya kazi kama bodaboda, whether amesajili kama bodaboda au pikipiki lake la kawaida tu, lakini anafanya biashara hiyo kinyume na utaratibu. Sasa sisi tunaomiliki vyombo hatuna tahadhari kabisa na nani anaendesha chombo chetu. Kwa hiyo kwa makosa haya ndiyo wimbi hili la ajali linaongezeka. Na hili tukirudi chini kidogo, maana yake utakuta waendesha vyombo vya magurudumu mawili ndio waathirika wakubwa. Sasa kama hawa ni waathirika wakubwa, ukishuka chini, huyo mwendesha chombo, hichi chombo sio chake, kina mtu ambaye anakimiliki. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, wanaomiliki vyombo vya magurudumu mawili ama matatu wote, hebu warudi tena kunako mikataba yao waliowakabidhi hao vyombo, wajiulize wanazo leseni za udereva za kuendeshea? Kwa sababu matukio mengine yanafanyika watu hawana leseni. Baada ya ajali au tunapofanya mazoezi ya kuwakamata, unamkamata mtu hana leseni, lakini ukimhoji anakwambia kabisa pikipiki hii na mtu mwingine, yeye ni mwendeshaji tu ambaye kapewa kama kwa mkataba au kapewa atumie tu mwenyewe matumizi ya nyumbani, lakini kuna mtu anayemiliki. Twende tukawasaidie wanajamii wenzetu kuwa si halali na ni kosa kwa mujibu wa sheria kukabidhi chombo kwa mtu na chombo hicho kikaendeshwa na mtu ambaye hana leseni ya udereva. Ni kosa. Tukiweza kulitibu hili, tunaweza kupunguza idadi kubwa ya makosa huko.